Uhusiano gani kati ya kanisa na Israel hasa katika siku hizi za mwisho? Ndio somo letu linavyosema. Amen.
Amen.
Na namshukuru Mungu tumeanza vizuri kwenye kitabu cha Mathayo ile 24. Tuliweka picha kuonyesha kwamba hekalu linang'olewa. Ukishaonyesha Israel kwamba ni Israel, lazima useme kuna hekalu. Sasa hekalu liking'olewa, taratibu zote zilizokuwepo za kwanza katika imani zilikuwa nazo zinaongolewa. Kwa Israel ikabaki, lakini sio kwa taratibu za imani walizokuwa nazo pale mwanzo. Pale mwanzo walikuwa na taratibu za kawaida, wanaenda hekaluni na zile sikukuu walizokuwa nazo. Nao walikuwa wakitoa sadaka kama ilivyoamriwa katika Torati na manabii. Kwa hiyo palikuwa na taratibu za kawaida za mwili zilizowakufanya kwamba wawe kitu kimoja. Lakini wakati Yesu anakuja, ndio maana ikawa ngumu sana kupokelewa. Alikuja na taratibu za kuondoa ile hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Na kulijenga lingine ambalo halitakuwa tena linatubana, linatufanya kuwa watumwa.
Amen.
Akaliweka kuwa hekalu lingine litakalokusanya watu wa kila kabila na lugha na taifa. Amen. Na kwa kupitia hilo Wayahudi walikuwa ni ngumu sana kuelewa. Lakini hata hivyo Yesu hakuja kwa ajili ya taifa la Israeli peke yake. Naomba hiyo niweke vizuri pia, kwa sababu kuna mitazamo inasema Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi, Wayahudi wakamkataa, basi akaenda kwa mataifa. Wacha nitoe hiyo lugha kidogo mbele yako. Angelikuwa anakuja kwa taifa la Israeli peke yake, angekuja kuondoa Warumi. Tunaona watu wa Mungu, eh? Asingewaacha Warumi waendelee kutawala. Oh, nimemwona mtumishi wa Mungu Pastor Joshua. Sikujua upo hapa. Tumpe Yesu makofi mtumishi wa Mungu Joshua Mlelwa. Wangapi wanamjua Joshua Mlelwa? Oh, nitampa namba baadaye kidogo, ataimba kidogo. Amen. Sema amen, amen. Asante sana. Yaani Yesu hakuja kwa ajili ya taifa la Israeli awe mtawala pale. Naomba hiyo muelewe. Hakuja kuliokoa taifa, alikuja kuokoa mtu mmoja mmoja. Mnanisikia watu wa Mungu, eh? Angelikuja kwa ajili ya taifa, angetengeneza jeshi au angewapulizia pumzi Warumi tu walale. Anyanyue taifa lake, asimame pale kama mfalme. Mungu aliupenda sio kusema tu Israel, aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwaminie. Sasa anapeleka nje ya mipaka, tafsiri ya kutoka ndani ya mlango mmoja anapeleka kwa nje kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuja kwa ajili ya ulimwengu. Huo ndio mpango wa Mungu. Amen. Na ulimwengu sio akaokoe nchi ya Tanzania. Hakuna huo mpango. Ni kumtafuta mwenye dhambi Tanzania atakayeamini. Haji kuwa kiongozi wa kisiasa katika nchi yoyote duniani. Tunaelewana watu wa Mungu? Anakuja kuuleta wokovu ulimwenguni kwa kila aminie. Asiyeamini awe ni Myahudi awe ni mataifa, hilo ni swala lake. Lakini swala la wokovu ni la kila mtu sasa. Kwa hiyo alipofika Yesu, ndio maana Paulo anasema alibomoa kile kiambaza cha ukuta kilichotutenga na Israel au na mataifa na taifa la Israel, ili baraka za Abrahamu, haleluya, nazo zivuke kutoka katika ukuta uliotengenezwa kwa Torati uende kwa mataifa pia. Wakimpokea Yesu, zile baraka ziende kwao pia. Amen. Maana kwenye eneo la kuamini kwake Abrahamu alibadilishwa jina akaitwa Abraham ili awe baba wa mataifa. Amen. Asiwe baba wa taifa, awe wa nchi, watu mbalimbali wa kila kabila na lugha. Ndio maana alionyeshwa nyota na mchanga wa bahari, ili asiwe mtu mmoja katika nchi moja, apewe nafasi aitwe baba wa mataifa. Jina likatoka kwa Abraham akaitwa Abraham, sio Ibrahimu. Ibrahimu ni Kiarabu. Tunaelewana watu wa Mungu? Haina maana ya baba wa mataifa. Kiswahili watafsiri waliokuwa wametutafsiria waliweka Ibra. Ukiweka Ibra hatuwezi kupata a, neno a, alif au alfa. Ile alfa wa kwanza ukapata beiti ya pili B, ambayo ukiandika A na B unaweka neno aba, baba kwa Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe. Akaitwa Abraham. Mimi naitwa Abshalom.
A B, Shalom, maana yake baba wa amani. Amen. Kwa hiyo kuna tafasiri muhimu ijue ili tupate kufanyika wana wa Abraham. Yeye awe baba wa mataifa. Haleluya. Kwa hiyo ili atimize hiyo ahadi kwa Abraham, inabidi Yesu aje. Kulikuwa haiwezekani kwa lugha nyingine aje awe baba kwa ajili ya Israeli peke yake. No, haiwezekani. Anatakiwa aje atimize kwa Abraham alichomwahidia. Baraka za Abraham ziwafikie mataifa katika Kristo Yesu. Tumpe Yesu makofi mazuri, haleluya. Sijui kama inaeleweka hiyo. Waebrania anasema kwenye kitabu cha Wagalatia, naomba nisome hiyo. Ni muhimu tuione hiyo. Yesu hakuja kwa specific taifa. Alipokuwa katika mwili, eneo lake la kwanza kabisa alionekana kama yuko upande wa Israeli peke yake, na ilitakiwa iwe hivyo. Lakini kwa habari ya salvation hakutakiwa iwe hivyo. Alitakiwa aje kwa walio chini ya sheria, aje kwa hao walio chini ya sheria. Akazaliwa chini ya hao waliokuwa kwenye sheria. Kwa hiyo hawezi kukiuka taratibu za kuwa chini ya Torati. Ilibidi akulie kwenye mafunzo na elimu ya Torati, apate malezi ya Torati yaliyokuwa kwa desturi yenye sheria. Kila Myahudi lazima apitie, atairiwe siku ya 8. Amen. Aagwe kuwa mtoto kutoka katika asili ya kutunzwa na baba na mama, aende kuwa kama mtoto ambaye atakwenda sasa kwa ajili ya kutumiwa na Mungu akiwa na miaka 12. Amen. Alifanyiwa hizo kwenye Torati na inabidi awe hivyo, na alibaki kwenye Torati mpaka alipoenda Golgotha. Alipomaliza swala la kazi za ukombozi wa walio chini ya sheria, siku alifufuka, hakufufuka kuwa mfalme wa Wayahudi, alifufuka sasa kwa ajili ya ulimwengu. Amen. Hakuwa tena mtu wa kwa ajili ya Wayahudi peke yao, sasa ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ndio maana anawaambia wanafunzi wake, enendeni sasa ulimwenguni. Amen. Hakuambia enendeni ulimwenguni kwa sababu Waisraeli wamemkataa. Hapana. Ni kwa sababu sasa wokovu ni kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Naomba uielewe hiyo picha, kwa sababu tunaweza tukaufikiri wokovu umekuja huku na kwa Wayahudi hamna. Waliopewa mission ya kwenda ulimwenguni ni Wayahudi. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwafundisha. Amen. Tena na kuwabatiza. Yaani mwageuze kabisa waingie kwenye ufalme wa Mungu, sio kuingia Kanaani mkakae na Wayahudi pale. Muingie kwenye ufalme ambao sio ulimwengu huu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufalme ambao vita vyake sio vya damu na nyama, muingie huko. Mtoke kwenye ufalme unaotawaliwa kisiasa, vita vyake ni vya damu na nyama. Mahali pengine nawaambiaga Waisraeli hawakuwahi kufundishwa mambo ya rohoni na hawajui kabisa kanuni za kuishi kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui kwamba katika ulimwengu wa roho kuna vita vinavyopigwa kinyume na wao. Hawajawahi kufundishwa hiyo. Wanajua maadui zao ni majirani zao. Amen. Na wanapigana kimwili, hawapigani kiroho, hawapigani kiroho. Hawana maombi wale. Hawaendi kwenye magoti washinde. Wanaenda na bunduki washinde. Na Mungu anasema mimi ni Bwana wa vita, anaenda nao kimwili. Amen. Alipotoka kwenye eneo la kimwili kuja rohoni, akabadilisha vita, sio vya mwilini, sasa ni vya rohoni. Amen. Vilipokuja rohoni, ili tuweze kumiliki katika ulimwengu wa roho, akasema Paulo, Mungu ametubariki na atukuzwe, ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Amen. Ili tuwe na mamlaka katika ulimwengu wa roho, tusinyanyaswe katika ulimwengu wa mwili. Tusionelewe katika ulimwengu wa mwili. Mwili upi? Si kupigana na Kenya au Uganda au na Rwanda. Hapana. Mwili tusikose chakula, tusikose mavazi, tusikose maisha. Amen.
Swala la wanasiasa libaki vile vile, na ndio maana kanisa liliamriwa liombee uongozi wa siasa. Amen. Hasa kama makuhani, sisi kama makuhani tunaelewana watu wa Mungu. Ukiwa kuhani katika maandiko huruhusiwi kuwa mwanasiasa. Kuhani haruhusiwi kuwa mwanasiasa. Kazi yake ni kuombea. Anaenda matakatifu, anaombea viongozi, hata kama kiongozi mlevi, anamwombea Mungu ambariki. Hana ruhusa ya kuinua mdomo kinyume na kiongozi. Lakini manabii hawana madhabahu. Manabii wowote hawana hekalu. Mwenye hekalu peke yake ni kuhani. Nabii hana mahali pa kuchukua sadaka. Kitunga hichi haruhusiwi kuwa nacho. Mnanisikia watu wa Mungu? Ukiwa sasa umeshatengeneza kitunga, maana yake sasa umeingia kwenye ukuhani, unachukua sadaka, basi usifungue mdomo kinyume na viongozi. Waombee. Ndio maana Paulo anasema hiyo ni Mungu anataka. Hello? Oh, nimeshaenda mbali. Hebu piga makofi, haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Wangapi wananielewa kidogo hii lugha? Vazi la ukuhani ni patakatifu unaowaombea watu wote. Na kuna hata mmoja katika taifa lako ni adui wako. Wewe watu wale wote ni wa kwako. Waombee wote sawa. Amen. Lakini nikiwa ni nabii siruhusiwi kuwa na hiyo mfuko wa sadaka. Nabii hana dhabihu ya sadaka kuchukua. Nabii ni kupiga kelele, akikimbizwa na siasa anahamia nchi nyingine. Ole wenu mtaenda utumwani, anaondoka. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa siku hizi manabii wana sadaka, sasa sijui wametoa wapi. Mungu atusaidie pia. Twende na habari ya Yesu. Nilisoma tusome Wagalatia. Tulisema Wagalatia 3. Nataka uione hiyo lugha ya Wagalatia. Ili kwamba hiyo lugha napenda, ili kwamba baraka tunaye Yesu aliyetusababishia tuvuke tuingie kwenye zile baraka za Abraham. Wagalatia 3 mstari wake wa 14 inasema, Wagalatia 3:14, ili kwamba baraka, Kiswahili kinasema Ibrahimu, mimi nashindwaga kusema pale, ili kwamba baraka za Abrahamu iwafikie mataifa. Hebu sema amen. Hawa mataifa namba 1 ni wokovu, msamaha wa dhambi. Haleluya. Hii ni moja ya baraka ambazo unatakiwa tuwe nazo. Waefeso 1 ile anasema mstari wa 3 kwamba ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubarikia kwa baraka. Zile baraka za kwanza ni katika ulimwengu wa roho. Msamaha wa dhambi ni wa kwanza. Haleluya. Ukishakubalika katika ile eneo la kwamba wewe sasa umemwamini Yesu, umeshaingia kwenye ulimwengu wa roho, umehamishwa tayari. Wakolosai 1:13, unahamishwa tayari. Yaani ukishamwamini Yesu unakuwa transferred tayari. Maandiko yanasema naye alitukomboa kutoka katika nguvu za giza na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo unaingia kwenye imani katika Kristo, mataifa, mtu wa kila kabila na lugha na jamaa, alafu unahamishwa, unaingia kwenye ufalme wa Mungu. Huwezi kwenda kuwa Mwisraeli ukaenda pale Israeli, hautapokelewa. Wewe ni Msukuma, hautaingia pale kuwa Mwisraeli. Utakuwa Mwisraeli rohoni, sema amen. Usije ukaanza kwenda pale ukadai passport, mimi nishamwamini Yesu tayari ni Mwisraeli, hautakubalika hata kidogo. Na unaweza ukafukuzwa saa hiyo hiyo pale airport. Tunaelewana watu wa Mungu? Kale ka kipande ka ardhi ni ka watu kabila kadogo tu. Kadogo sana kama kabila moja ya Wasukuma. Mimi nafikiri Wasukuma hesabu yao ni kama Wayahudi. Hawa Wasukuma wanaweza kawa wengi. Wanaweza kafika milioni 10 Tanzania mpaka 20. Hawa jamaa Mungu amebariki kuanzia Mwanza huko utawakuta mpaka Mbeya. Sijui walijuaje njia za Mbeya wakakamata mpaka ardhi kule. Kwa hiyo Waisraeli ni wachache, ardhi ile ni ndogo. Japo macho ya Abrahamu yalivuka mpaka mipaka ya ardhi walionayo leo, kwenda mpaka katika mto Frati. Hawajawahi kufika mto Frati kumiliki. Hawataweza kumiliki mto Frati mpaka saa hii. Maana sio kipindi cha wao kufika mpaka Frati. Yuko atakayewafikisha huko.
Sema amen, amen. Atakapokuja kwa njia nyingine, sio ya kwenda msalabani. Alikuja sahihi kwa njia ya kuingia msalabani tu. Mission ni kwenda msalabani. Alipoimaliza kazi ya msalaba aliondoka zake. Lakini atarudi second time, atakuja duniani akanyage udongo huu. Akikanyaga udongo, atakanyaga pale alipopaa siku ile katika mle mlima wa Mzeituni. Na siku hiyo akikanyaga, atatengeneza sasa taifa hilo moja Israel. Atakapokaa Yerusalemu, yeye mwenyewe pale atakuwepo pale yeye mwenyewe. Na atakapokuja hiyo second time, maandiko yanasema kila jicho litamuona. Akati anakuja na wingu la majeshi ya malaika watakatifu na watakatifu. Akija kunyakua kanisa, sio kila jicho litamuona. Watakuwepo wawili kitandani, mmoja atanyakuliwa. Atakuja kama mwivi. Tunaenda sawa? Lakini pale atakapokuja kila jicho litamuona. Anakuja kwa ajili ya Israeli na mwaliko wa malaika watakatifu, na atatawala pale Yerusalemu, pale baada ya kanisa kunyakuliwa, baada ya dhiki kuu, atakapokuwa amemaliza vile vita vitakavyopigwa vya mwisho na kumuua mpinga Kristo kwa pumzi ya kinywa chake na nabii wa uongo, na kuweka utawala wake pale for 1000 years. Maana anatakiwa atimize miaka 7. Ile 7 years, ile miaka 1000 ya mwisho millennium, inatakiwa hiyo ni miaka ambayo hakuna dhambi duniani, hakuna uovu duniani, hakuna mwizi, hakuna uchawi. Maana shetani amekamatwa, ametupwa gerezani. Hakutakuwa na mtu yoyote atakayetembea ovyo. Utawala wake utakuwa ni utawala wa amani, atakuwa ni mfalme wa amani. Hakutakuwa na bunduki zitakazoshikwa njiani. Yaani uwezo wa uwepo wake na muovu atakuwa ameondolewa, hata kuwepo tena. Na waliokuwa wamemkataa na walishindwa kuamini, waliyapokea yale machapa ya yule mnyama, watakuwa na wao hawapo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kanisa watakatifu watakuja pamoja naye hapo kipindi hicho usio na mauti. Na Waisraeli watakuwa na mwili wa damu na nyama, watazaliana, wataongezeka, watakuwa wengi, wataenea duniani kwa 1000 years. Amen.
Amen.
Baada ya hapo ndipo utakapofika mwisho na mambo yote yatakomea hapo, ndipo tutakapoondolewa tena na afanye nchi mpya na Yerusalemu mpya na nini, kila kitu kipya katika ule mji aliouandaa. Bado hajaandaa mpaka sasa hivi akaumaliza. Inawezekana ameshaumaliza, anangoja mambo yote yaende kwa time. Amen. Lakini saa hii wewe kama kanisa unayo raha moja tu, umeingizwa ndani ya lile koti la Abrahamu, mahali ambapo Wayahudi wachache, kabila dogo, waliokuwa wanavuna baraka hizo peke yao, wewe nao umezivuna. Msamaha wa dhambi ni jambo kubwa. Amen.
Amen.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mbali na msamaha, ukishaingia kuna vitu pia vinakuja kama marupurupu yanayekuja katika ule msamaha, uponyaji wa mwili. Akusamehe makosa yako yote na kukuponya magonjwa yako yote. Sema amen, amen.
Amen.
Na kukukomboa uhai wako na kaburi. Haleluya. Na kukufanya nini? Na kukupa kurejesha uzee wako, unakuwa kama kijana tena. Hiyo ni marupurupu yaliyopelekea sasa tuyavune, tuyapokee baada ya kumwamini Yesu. Sema kwa sauti amen. Hiyo hali ya mwili wewe kuwa na afya ni sehemu ya kipande cha mkate kuleni. Huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Amen.
Amen.
Ile hali ya kupokea ule mwili, yeye anakuja kufanyika ndani ya mwili wako uponyaji mpaka ndani ya damu na nyama na viungo na mifupa, humo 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 humo. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 nafikiri mstari wa 30. Kwa kuwa sisi tu viungo vya mwili wake. Kiswahili imemalizia pale, lakini sio viungo tu, anamaanisha kila pati ya mwili.
Neno viungo maana yake kila sehemu, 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 figo, ini, kila kitu. Ndio maana katika Kristo Yesu tulipoambiwa utaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, ni kama ana tatizo la presha, mishipa ya damu imepanuka, kama ana tatizo la ugonjwa usioponyeka, ana kansa, ana ugonjwa. Nimeomba na mtu mmoja, sijui nilimwombea lini, ananipigia simu anasema, mtumishi, nakushukuru, mimi nilikupigia simu ukaniombea, nilikuwa na likidonda lisilopona miaka mingi, na sasa nimepona kabisa, naomba nitume sadaka. Sijui nilimwombea lini. Kumbe kuna mavitu mengine mtu anapokea ni haki yake, kwa sababu tumeshaingia ndani yake. Mimi ni Bwana Mungu nikuponyaye. Tumeshaingia kwenye hiyo baraka. Mimi nitakuweka, nitakupigania. Tumeshaingia kwenye hiyo baraka ya Abrahamu na uzao wake. Alisema sitakuacha. Tumeingia kwenye hiyo baraka ya kutokuacha. Sema amen. Unaingia humo humo, unaogelea humo, unakaa humo, unaenjoy maisha ya hapa mwilini kwanza kabla hujaondoka katika mwili. Tena alisema hamtakuwa hapata kuwepo na watu asiyetimiza siku zake. Naipenda hiyo sana kwa sababu vifo vimekuwa vingi siku hizi. Ajali zinashtukizia, yani unashangaa, unafungua tu mtandao wako unaambiwa RIP, unaiona hii imetokea wapi? Katoto kadogo, kasichana, kakijana, kameshaandikiwa na kibwenzo cha mtu anatoa machozi. Unajiuliza ni nini amekosa huyu mpaka amekufa mdogo? Sasa hii hata sisi wenyewe tunahisi kwamba kuna kimauti, kuna kifo, kuna mtu anakufuata, kuna hali fulani. Hiyo hali ukishajijua huko ndani ya vazi la wokovu tuliopata katika Kristo Yesu, baraka zile za Abrahamu zinashuka juu yako automatically. Unajikuta tu chochote unachokigusa kwa mkono wako kinafanikiwa. Unajikuta unaoa mke, unapata watoto, unazaa watoto wa kiume na wa kike. Halafu yale majitu yanayozuiaga usizae hayana nguvu tena pale. Kuna vile viumbe vinazuiaga usizae, vinakuja wakati mwingine vinaonekana vinalala na watu kitandani usiku. Unaamka asubuhi umeota ndoto nimelala na mtu na humuoni. Hivyo vijamaa haviruhusiwi wakati umejua kabisa mimi ni mzao wa Abrahamu. Mimi ni mrithi. Hebu sema na mimi, mimi ni mrithi. Kama ni mrithi sema kwa sauti, mimi ni mrithi. Nilikupa hilo andiko liko kwenye Wagalatia hiyo hiyo 3 mstari ule wa mwisho. Mstari ule wa 29 nasema kama ninyi ni wa Kristo. Inakuwa kama wewe hujielewi, lakini kama unajielewa wewe ni Mkristo, wewe ni mali ya Kristo, wewe ni mtoto uliyezaliwa kwa kumwamini Yesu ukafanyika mwana wa Mungu. Kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abrahamu. Sema amen, amen. Na kama ni mzao, anasema basi ni warithi sawa sawa na ahadi alizopewa Abrahamu kwa uzao wake. Mtamiliki malango ya maadui. Tutawamiliki maadui vyanzo vyao vya kuishi duniani. Ili wa survive, mvua inyeshe, itabidi mimi niwepo juu ya nchi. Nikiondoka mimi juu ya nchi, yeye hata survive. Tunaelewana watu wa Mungu? Kumbuka tu ilivyokuwa. Ili Mungu alete mvua igarikishe dunia, watu lazima muondoe Nuhu. Lazima muondoe Lutu mwenye haki. Yaani wao ukibaki hukumu inazuiliwa. Yusufu anaenda nchi ya Misri. Misri inabarikiwa kwa ajili ya mtu mmoja. Amen. Yaani wewe kuishi kwako, adui atapata nafasi na yeye atakumbukwa. Na sio vibaya akiwepo hapa, lakini akinitamkia mabaya yatampata mabaya. Inabidi akubaliane na mimi tu. Sema amen, amen. Atakaye kulaani atakuwa amelaaniwa tayari. Geukia jirani yako mwambie umebarikiwa kuliko watu wote. Na atakaye kulaani amejilaani mwenyewe. Tupe Yesu makofi mazuri, haleluya. Kwa hiyo sisi ni uzao. Yaani kwenye eneo la Kristo ninyi mna uwezo wa kujivunia tumempata aliyetupeleka kwenye haki. Tumepata nafasi ya kumkaribia Mungu. Tulikuwa sio taifa, lakini sasa tumekuwa taifa.
Tulikuwa tuna agano, lakini sasa tumepata agano. Haleluya. Ile agano ndugu zangu lilikuwa linasema hivi. Lile agano lilitabiriwa na Yeremia, lilikuwa linasema hivi, nitaagana na nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli kwa agano jipya. Agano hili nitakalo agana nao siku za mwisho sio kama lile limeagana na baba zao. Hili nitakalo agana. Yaani hilo agano Waisraeli waliopewa, wanaambiwa neno moja ambalo mimi nalipenda sana, naliheshimu hilo neno. Linasema hivi, nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka. Unafanya mchezo na hilo agano? Hebu fikiria, Mungu anaweza akavaa kusahau kumbukumbu ya wewe ulikuwa mwovu, hakumbuki. Ulitenda kosa zamani, hakumbuki. Japo siku hizi tuna tabia ya kukumbuka. Kumbuka, kumbuka. Hiyo ni zamani. Mwambie mwenzako nilianguka zamani huko duniani. Ukisoma Mithali inasema hivi, mwenye haki huanguka mara saba na akainuka tena. Si ndio? Si ndivyo anavyosema? Lakini mwovu huanguka na akianguka uovu wake ndio ameangamia. Kwa kuna tofauti katika muovu ameanguka na mwenye haki ameanguka. Sema amen, amen. Mwenye haki anaanguka mara saba. Mara saba maana yake hajaanguka akalala. Alianguka akainuka tena. Kinachomfanya ainuke ni kuamini naweza, nitainuka tena. Hebu sema mimi ni mwenye haki. Haleluya. Na kama ni mwenye haki una uwezo wa kuinuka. Hautabaki hapo chini. Amen. Lakini hiyo 7 times ilikuwepo kwenye kipindi hicho. Sasa hivi katika Kristo Yesu, Yesu ndiye aliyebeba msalaba akiwa anaenda Golgotha akianguka. Amen. Hili ni eneo ambalo amebeba maisha yangu akitembea na msalaba begani. Kabeba mapito magumu, mateso, umasikini, kukataliwa, njaa, aibu, fedheha. Akiwa anaanguka, hakukaa pale chini, alikuwa anainuka mpaka alipofika Golgotha, alipomaliza safari. Ili mimi hiyo safari sasa nikianza baada ya Golgotha, hakuna kuanguka tena. Piga kelele, sema sintaanguka tena. Sema kwa sauti, hakuna cha kuniangusha. Haleluya. Hii ni kumaanisha sio kwenye dhambi peke yake, hata kwenye uchumi hautaanguka. Tunakubaliana sitaanguka kwenye uchumi. Hey, lazima tukubaliane hapa. Liwalo na liwe, mvua inyeshe sinyeshe, uchumi wangu hautaanguka. Haleluya. Huwezi ukawa na Yesu alafu uchumi uanguke. Si tunaenda sawa? Tukubaliane hapa. Inawezekanaje niwe na huyu alafu niwe maskini? Swali namba 1. Alipoanza kukusanya wanafunzi alikutana na mtu anaitwa Simeoni akivua samaki na hana samaki kwenye boti. Sawa sawa. Na injili yake ilikuwa ni ngumu, Pastor Maya. Hakuna aliyemwelewa hata mmoja kwenye nchi ya Genesareti isipokuwa Simeoni peke yake. Wenyeji wa ile nchi hata mmoja hakumwelewa Yesu. Maana yake kwa kutokumwelewa hawakumwamini. Japo walimsonga, naye alikuwa akiwahubiri neno lake. Makutano makubwa yakamsonga. Lakini palikuwa na mtu anaitwa Simeoni anaosha nyavu zake. Na yeye anamsikiliza huku anaosha. Moyoni anajua nimevua usiku sijapata. Na madeni yangu ni mengi, na mke na watoto wananingoja nipeleke chakula, na hali ni ngumu, sina mtu wa kumwambia nisaidie, niko peke yangu nateseka, baba yangu naye ni masikini, ndugu zangu akiniambia masikini. Sasa sijui nitamwambia nani. Mnakuwa masikini ukoo mzima mpaka mnaangaliana hivi. Hamna mtu wa kumwangalia mwenzake amsaidie. Ikitokea wewe peke yako angalau kidogo umekanunua kagari, Mungu wangu, kijiji kizima kitahamia kwako. Wanakupigia simu, mtoto anakuja, hata baba anakuja, mama anakuja, wanasema hapo tukaemee. Ni ngumu hiyo. Piga kelele, sema hiyo maisha ni ngumu. Kijiji kizima maskini. Ukienda ukajenga nyumba tu ya bati kijijini huko, kijiji kizima itakuita Freemason.
Wewe peke yako unawezaje kujenga wakati sisi tumeshindwa hapa? Kuna mtu mmoja namfahamu, alikuwa ni dokta. Mungu amemsaidia, ameenda kufanya kazi vizuri, amefanikiwa, ameenda kujenga nyumbani kwao. Mtu mmoja akamwambia, wewe unajenga hapa, umekuwa nani? Ameamua kwenda kumjengea mama yake na baba yake. Sasa tufanye nini? Bwana muuliza, nani anakupa wewe uwezo wa kuja hapa ujenge? Akamwambia, utakapoondoka hivi, ukirudi utakuwa kwenye sanduku. Jamaa anarudi na gari, kichwa kinamuuma njiani. Na anarudishwa, anapelekwa KCMC, anarudishwa kwenda kuzikwa. Kwa kila mtu kwenye kijiji anamwangalia mwenzake. Ukitaka kujenga, mwanangu kajenge huko kwa mjini. Ukajenge huku. Huko anakuondoa. Lakini binti mmoja, binti mdogo sana, msichana, katokea Dar es Salaam huku, kaenda kuwasalimia wazazi, ameokoka. Hello. Akaenda kijijini akachukua na zawadi kuwapelekea wazazi hapo hapo kwenye hicho kijiji. Maana nilienda nikahubiri hapo. Binti amefika kule kijijini, wakaona huyu binti anajitahidi kutaka kusaidia wazazi. Yeye ni nani? Ase kuna watu dunia hii. Kuna watu wabaya. Yaani wewe una wivu, mimi nampelekea mama yangu au baba yangu zawadi. Una shida gani? Unataka tuendelee tu kuwaona wakiteseka tu kijijini tusiwasaidie? Sasa wakaamua kumchukua yule msichana msukule. Yule kiongozi kwenye hicho kijiji, sijui ndo nani, sitaki nimseme maana ni mtu mkubwa kwenye hicho kijiji. Akaja na lisanduku lina chatu. Analiamuru lichatu litoke liingie kwenye chumba cha binti. Binti kumbe kashamshwa usiku. Anamwambia, wewe fulani, ninakuamuru ukauke hapo hapo na huyo uliyemleta unayemtumaini. Yule baba akabaki hapo hapo mlangoni na lichato lake mpaka asubuhi. Kwa hiyo kijiji kizima kikaja kumwangalia, ni binti wa aina gani huyu aliyemkausha huyu baba. Baba hawezi kutoka, anaangalia tu hivi, kuondoka hawezi, kawa zezeta. Toka hatoki, mnyanyue hanyanyuki. Binti amesema utoki hapa. Na lichatu limekaa tu hivi. Na mimi ndivyo ninavyoamini, ndivyo wewe ulivyo. Anayejaribu kuja kwenye eneo lako hata kuweza kwa namna moja au nyingine, kwa sababu aliye ndani yako wewe ni mkubwa kuliko aliyoko huko duniani. Kama una sauti sema amen. Kabinti tu kadogo kwanza, hata sio kama maana sana. Tunajua sisi tunakaa walokole tumekaa kaa tu, gauni lenyewe limekaa kushoto. Lakini unaweza kuwa na nguvu kubwa ya Mungu ndani yako na ukawa na mafuta ya kimungu ndani yako. Hawa jamaa wakikudharau unaweza ukanyanyuka kidole tu hivi, jamaa akapotea duniani. Sema amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Haleluya. Yaani sisi tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo tu tumeweza kubomolewa ule ukuta wa kututenga. Zile asili za nguvu za Mungu zilizokuwa ziko kwa Wayahudi peke yao, ambazo tunasikia Samson, Samson, yule jamaa anashika taya. Jamaa alikuwa la aina yake, taya ya punda, anapiga wanaume kwa taya moja. Mia ngapi wanaume? 300 na nafikiri. Piga, anakifanya hivi, ainuki mtu. Anatoka anashika lango la mji, analinyanyua geti la mji, anaondoka nalo. Zile nguvu tunazisomaga ni hadithi, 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 hadithi. Kumbe zile nguvu Yesu anasema msiondoke mjini, kaeni humo hata mtakapovikwa uwezo utokao juu. Atakapokuja juu yenu huyo Roho Mtakatifu. Sasa katika hiyo asili hapa sasa hii tulipo, hatupo katika asili ndogo tena ya kawaida. Tumevaa, tumeingia katika uwezo usiokuwa. Sema amen, amen. Hebu nyanyua mkono juu na mnasema hawataniweza milele. Sema kwa jina la Yesu, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwafanya adui zangu dhaifu sana, hata hawatainuka tena, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hata sasa kuna sauti umeongea, lakini kuna mtu alikuwa anatembea mwili wake siku zote ni kama umepoteza connection. Uko hapa. Yani you do not know kesho, haujui huko leo, Haujui umetoka wapi. Yaani giza limeshakupiga usoni, maisha hujui yanaendaga wapi, hujui kazi watu wanafanyaga wakafanikiwa ikoje, hujui nani anaweza akakwambia wewe ni wa maana. Yaani umepoteza picha nzima ya wewe ni nani. Umenyanyua tu mkono, majibu yameshatokea. Yaani ni ajabu, majibu yameshatokea. Mpigie Yesu makofi mazuri. Wewe mtu wa namna hiyo sema amen. Jamani, kuna vitu vingine mtu anakutengenezea tu mizengwe. Kuna mtu mmoja rafiki yangu nilienda kalala kwake Kongo. Hata kabla sijalala kwake, maana nilikuwa simjui. Nilikuwa simjui kabisa. Alikuwa tajiri mkubwa. Akapata tu habari niko kwenye kanisa fulani. Akaongea na yule mchungaji, maana wanajuana. Yeye amejificha porini. Anaogopa kutokeza hadharani. Alikuwa na madeni ya container la madini lililokuwa linakwenda China. Alafu ile container likapotelea baharini huko. Alikufika kwenye eneo lililokusudiwa. Na ameweka kwenye hiyo container madini yake mwenyewe na ameweka na ya watu wengine. Akajaza container moja, yeye ndo mwenye soko. Na yalikuwa ni madini yenye thamani zaidi ya dola milioni 2, dola milioni 3. Kwa hiyo yameenda. Alafu huko yalipokwenda yamepotea, hayakufika. Kwa hiyo waliokuwa wameweka mizigo yao humo wanamwambia, mheshimiwa, vipi bwana, ulituambia mzigo umeondoka, pesa iko wapi? Na huyo bwana amejenga bonge la hoteli, bonge la hoteli. Na hakuna mtu analala. Sasa watu wanaogopa kwenda kulala hapo kwa sababu kuna asili ya watu wanasema watalipiza kisasi. Na ukisikia kule Kongo namna hiyo, ni hatari. Ikafika yule baba amekimbia nyumba, nyumba nzuri sana, nyumba nzuri sana. Kakimbia, ameenda kujificha msituni. Anaogopa asionekane, hajulikani yuko wapi, kama ni porini, kama ni nchi nyingine, hakuna anayejua. Kafunga simu zake zote. Na amekaa nje miaka 2. Anafunguaga tu kasimu, anamuita mke, mnaendelea salama? Basi asante. Tuendelee kumwomba Mungu. Akasikia nahubiri mahali, nilikuwa nahubiri Goma. Akaongea na mchungaji wa Goma. Mchungaji akamwambia hakuna shida, nitamuunganisha na wewe. Akanipigia usiku. Nikamwambia tatizo ni nini? Akaniambia nimesafirisha mzigo lakini haujafika. Miaka 2 sasa nimejificha. Nikamwambia haina shida, umeokoka? Akasema ndio. Nikamwambia lazima mzigo upatikane. Hata kama umeibiwa utaumbwa upya. Tunaelewa na watu wa Mungu? Sio kwamba imeibiwa ndio imeenda basi na aliyeiba amekula amemaliza na aliyekula akamaliza akafa. Itaumbwa tena upya. Yaani kuna malaika watatengeneza document, wataleta tena mzigo, watafunga container, wataliweka hata barabarani mahali lipatikane kama ule ule wa kwanza. Kwani Mungu anashindwa nini? Mbona alimwambia Simeoni shusha wavu na samaki wakapatikana na alikuwa hawapati? Kwani akumwambia Simeoni shusha, tupa ndoano na samaki ukifungua tu vishekeli hiyo, shekeli. Ni Petro tu alikuwa mzembe. Mimi ningemwambia bwana usifanye samaki mmoja. Fanya mmoja wako mmoja wangu. Sasa wewe unaenda mmoja tu na unawalipia na wengine. Lakini hicho ni kipawa ambacho Petro alikichukua madeni, kikalipwa kwa ajili ya Yesu, kikalipwa kwa ajili yake. Hiyo naye ni poa. Lakini Petro alizembea, alitakiwa aseme mwalimu, samaki mmoja. Unajua saa nyingine tunaombaga vibaya, saa nyingine tunawaza vibaya. Unafanya maombi, unataka kile kitu ulichotaka kukitaka ndio hicho tu uhudumiwe. Kumbe Mungu hapendi sana kukuhudumia kile unachokitaka, anataka afanye zaidi. Sasa wewe unang'ang'ana school fees, school fees, school fees. Ukishapewa mwaka kesho tena school fees hamna, unaanza maombi. Omba ijae. Mwaka kesho kabla haijafika school fees nyingine unayo. Uache hayo maombi ya school. Sisi Wakristo tuna maombi. Nikisema hapa muandike, haki tutaandika library itajaa ya serikali. Yaani muandike hivi. Tulishawahi kufanyaga hiyo zoezi. Watu wanajua kuandika orodha ya matatizo. Mgeuke jirani yako mwambie utajaza kurasa ngapi? Kuna mahali natakiwa hizo karatasi zisiwepo tena. Ukiulizwa una shida ya nini, unaangalia mahali penye shida unakuta haupo. Mahali penye njaa haupo. Mahali pa kulala hauna shida ya kulala, una nyumba zaidi ya 4, utachagua pa kulala. Sema amen, amen.
Haleluya. Sema kwa sauti, nayaweza mambo yote. Ifike jamani, kama alivyosema Paulo kwamba Mungu anatakiwa ashukuriwe anayefanya zaidi ya mambo unayeyawaza na unayeyaomba kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Wewe unaambiwa toa. Na marafiki zangu wachungaji wawili waliitwa, sijui nilitoa hapa huo ushuhuda. Nilitoa hapa eh? Wachungaji wawili, mmoja, wote hao wachungaji wameonekana na mtu mmoja mwenye pesa. Akaamua awasaidie, wana bidii, wana jitihada, wanapiga kazi kweli ya Mungu, lakini hawana uchumi mzuri. Akawatafuta, akawaambia muje ofisini kwangu Jumatatu, naomba muje tuongee. Na mtu kama yule akikwambia njoo tuongee, unajua kabisa yule bwana sio mtu mdogo. Kwa kila mmoja amejiandaa moyo wake, kama akiniambia nisaidie nini, mimi nitamwomba nisaidie kitu fulani. Kumbe hawa wachungaji wawili wanatofautiana mawazo. Kufika kwenye ofisi wanaingia mmoja mmoja. Mmoja akaulizwa, nimekuona maisha yako na kwamba unampenda Mungu, lakini nimesikia nikusaidie. Unapenda nikusaidie nini? Huyu akapiga mahesabu akakuta mwenye nyumba ananidai na vitu vinaweza vikatupwa nje saa yoyote. Akamwambia mtumishi, mama, nisaidie tu, niondolee hii fedhea, nilipie kodi ya nyumba miezi 6. Akaambiwa ni hiyo tu. Akasema ukinitoa hapo. Hey. Akaambiwa hamna shida, hilo tatizo limeisha, msubiri hapo kwa secretary. Akaingia wa pili, akaambiwa nimekuona na niko tayari kukusaidia, moyo wa Mungu unao katika huduma, nikusaidie nini? Akasema mama, nataka spika, nataka jukwaa, nataka gari, nataka hela mafuta ya gari, nitembee mwaka mzima nihubiri Injili. Akaambia umepata, subiri hapo kwa secretary. Sasa wamekaa kwa secretary wawili, mmoja anamwambia mwenzako, vipi habari za huko ndani, umesemaje? Ah, mimi kodi ya nyumba nimemwambia nisaidie bwana, ameniambia nisubiri hapa. Kodi ya nyumba eh. Na wewe nini? Akasema mimi nimemwambia nataka speaker za kufanya kazi ya Mungu, gari la kufanya kazi ya Mungu na jukwaa. Ameniambia hamna shida, atanisaidia, niko hapa. Yule mwenye kutaka pesa ya kodi ya nyumba akamcheka huyu, akamwambia wewe tamaa wewe. Wewe unataka vitu vikubwa namna hii? Utapewa lini? Shauri yako, utakosa. Huyu wa kodi akaletewa bahasha ya kodi 300,000. Akaondoka akimshukuru Mungu akiimba pambio njiani, nimemwona Bwana. Kesho kesho kutwa huyu anaitwa, anapewa vyombo, anapewa jukwaa, anapewa gari na pesa ya gari ya mafuta kwa mwaka mzima. Huyu mwingine anajuta, anasema kwa nini sikumwambia na mimi? Ndugu yangu, mara nyingi ukiitwa kwa mkuu usiongee kinyonge. Fungua ufahamu, sema amen amen. Kama mkutano huu maana yake tuko hapa, usiongee kidhaifu. Zungumza habari unayetaka ufanyiwe kwa miaka mingapi maishani mwako. Usiende kuomba kodi ya nyumba. Omba nyumba kabisa. Tunaenda sawa? Omba nyumba kabisa. Maana aliyekwambia unataka nini ana uwezo wa kufanya chochote. Mnanielewa watu wa Mungu? Nikikukaribisha nyumbani kwangu, ninaweza nikakwambia, mke wangu akakwambia, samani, utakunywa nini? Ukimwambia chochote utashangaa utaletewa maji, na wakati unakunywaga maji hata huko barabarani. Wewe sema juisi ya mango, juisi ya nini, juisi hii, changanya hivi. Maana aliyekwambia nikupatie nini anavyo vyote. Angekuwa hana angeleta tu mara moja Coca-Cola akuwekee hapo. Maana ndio hiyo nguvu yake. Lakini akikwambia utakula nini, ukianza kumwambia tu chochote, umeisha. Hakunaga chakula inaitwa chocho. Sema amen amen. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri, haleluya. Wewe umeingia katika koti la mzee Abraham. Humo ndani hakuna mahali pa kupungukiwa. Kule sio tena mahali pa wewe kuna vilio, kuna mahali pa kuumizwa. Kule kuna mahali pa kucheka na kufurahi na kula raha. Kuna mahubiri nimehubiri kwenye mtandao hivi karibuni, linasema kule Tanga. Nasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami Nitawapumzisha. Lile neno kupumzishwa maana yake kutolewa kwenye mahangaiko au kutolewa vitani. Na kile kipindi cha wewe kupigana vita, sasa wewe hautapigana, mimi nimekuja, kaa chini nikupiganie. Hautafanya vita, wale maadui zako umewashindwa miaka yote. Mimi nimekuja ili sasa nikupe ushindi wewe. Na ushindi tumeshaupokea saizi. Tunao ushindi, unasema ni mshindi zaidi ya. Ongeza sauti, sema kwa jina la Yesu. Tumemshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Tuko kwenye eneo ambalo hatupo kwenye kuteswa humo. Tuko kwenye eneo kama mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, je, wana wenu wanatoa kwa nani? Haleluya. Yesu anaonyesha wazi, yeye hasumbuki, kidole tu pepo amepotea. Wewe uliye mwanae sahihi, anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Na hapo ulipo anakupa raha, maana maadui wametupwa, hawana silaha. Biblia inasema mtu mwenye nguvu ajifungapo silaha zake, nyumba yake na vitu vyake vyote viko salama. Lakini akija mwenye nguvu kumshinda yeye, umnyang'anya silaha zake yeye aliyekuwa nazo anazozitegemea, kisha umteka na kumnyang'anya mateka. Amen. Yaani Ibilisi alikuwa mwenye nguvu, ametukamata akili zetu, fikira zetu, mpaka mifuko yetu haina pesa, tukajikubali sisi ni masikini, tukawa wajinga, tukasema hata sisi kwetu kule kuna laana, tukakaa tukazungumza, tukasema hata baba yangu alikuwa ni naye ni hivyo hivyo. Na unajirisisha haya maneno, shetani anasema ndivyo hivyo ulivyo. Kiri kwamba hata kule kwenu ni maskini, umwombe Mungu akusaidie. Na unaanza kuomba, najitoa kwa kaburi la baba yangu, najifungua kwenye vifungo. Vifungo vyenyewe havipo. Aliye katika Kristo amekuwa kiumbe kipya. Wewe bado unahisi kuna vifungo. Shetani anasema vipo, endelea kuomba. Wengine wanafikiri wanaomba, kumbe ndio wanaongeza shida. Aliye katika Kristo Yesu ni kiumbe ya kale, tazama yamekuwa. Sio wewe tena unaishi, bali Kristo. Na hizi mahubiri za namna hii, wewe ni nyingi na zinajaza watu makanisani, kwamba mikono yako imechukuliwa, njoo tuikomboe. Unakuja komboa, komboa, komboa. Unaikomboaje? Iko mikono iliyokomboa mikono yako ina alama za misumari. Kama ukiiona ile alama za misumari, mikono yako itakaposhika lolote itafanikiwa. Kila chochote utakachokifanya kitastawi. Kwa ile damu ya mkono ina nguvu ya kukonganisha na kila unachokitenda. Mwangalie mwenzako, mwambie mikono yako ikoje. Mwambie imejaa pesa. Sema ina nguvu ya kufanya. Sema ina nguvu ya kujenga. Haleluya. Kama hiyo alama uioni, omba kipawa cha Tomaso. Tunaelewana nyewe watu? Usikae kimya kimya kama wanafunzi wengine, anasema mimi nisipoona alama hakuna kitu hapa. Paka nio. Na Yesu akaona kuna mtu mmoja hajaona, acha nikamfuate. Mnanielewa? Ni heri Yesu ashuke kwenye hii kanisa kwa wewe mmoja unayetaka uone alama, akushukie, akwambie njoo ona. Unaiona, ingiza mkono hapo. Na wewe weka kidole kabisa. Ili isiwe na mashaka. Wale wengine wamekaa tu hata hawajaitwa. Mwambie mwenzako shauri yako, wewe hujaitwa, mimi nimeitwa. Nimeona mikono. Haleluya. Sema amen. Uone. Acha kuniambia sitaki kuona, maana sasa mimi mikono yangu imeibiwa. Nani aibe hiyo mikono yenye agano? Nani akutese uteseke na njaa, usumbuke na masumbufu wa maisha, wakati kuna taji ya miiba iko kwenye kichwa cha Yesu? Ile miiba ya michongoma iliyoambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, nayo miiba na michongoma itaota kwa ajili yako, ili ukitafuta utafute kwa tabu, ule kwa tabu mpaka siku utakaporudia hiyo nchi kwa hiyo ambayo umetolewa. Sasa hiyo miiba iliyotolewa kwenye ardhi, Yesu alitembelea hiyo ardhi, akaikanyaga hiyo ardhi, akaikuta Wa Getsemane pale. Amen. Akajitenga na wanafunzi wake na maumivu makali ya maisha unayoyapitia wewe. Wewe ndio ulikuwa unaongea ndani yake, kikombe hiki kinipite, kikombe hiki nipite. Yesu akasema sio basi mapenzi yangu, ni mapenzi yako yatimie kwa huyu mtu. Sawa sawa, watu wa Mungu. Kilio kile, Baba umeniacha Eloi, sio yeye analia, ni wewe uliyekuwa umeachwa. Sasa hutaachwa tena. Jamani, Yesu hakupigwa kwa ajili yeye apigwe. Alipigwa ili kwa ajili wewe upone basi. Hii injili tunatakiwa tuipate, maana ninyi mmeingizwa kwenye baraka za Abrahamu kwa njia ya injili tu. Una jinsi nyingine, na injili ni habari njema. Na habari njema ni kujua mimi nimetendewa, nimefanyiwa, amekufa kwa ajili yangu, amepigwa, ameteswa kwa ajili yangu. Mimi sasa ni kula raha. Yesu mwenyewe anasema kabisa nanyi mtapata raha. Yaani hiyo raha ni muhimu. Kama una raha sijui tutafanyaje sasa? Tutakusaidiaje? Biblia, Paulo anasema hivi, anasema mwandishi wa kitabu cha Biblia anasema kama ikaliko siku nyingine ya kuingia katika raha, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana sisi nasi tumehubiriwa habari njema vivyo hivyo kama wao. Lakini ile habari iliposikiwa na wao haikuchanganyikana na imani kwa waliosikia. Kwa hiyo wakakosa kuingia kwenye raha. Lakini sisi tumeingia tayari, mstari wa 3 anasema tumeingia kwenye hiyo raha. Maana yake wachawi wanakuzunguka elfu, wanazunguka boma lako, wanazunguka nyumba yako, wanapiga paka na ukuta na makalio, wanamwaga na vumbi juu ya bati, lakini unaamka asubuhi unaendesha gari unaenda. Wanasubiri upate ajali, hakuna. Wanasubiri usikie watoto wako wamekufa mahali, hakuna. Wanasubiri, wanasema ile nguvu haya sasa haitutoshi, ngoja tuende mbali sasa. Wanaenda huko mpaka wanafilisika na nauli hawana, mpaka wanafilisika na chakula hawana, mpaka wanafilisika na maji hawana. Mungu anawapa adhabu sasa waje kukuomba maji. Yaani kiwango cha mwisho mpaka na maji. Yesu anasema adui yako akija kukuomba maji, maana yake mpaka maji hana. Mwambie mwenzako mpaka maji yataisha kwao. Na wakati mvua inanyesha inamwaga huo kwake hamna. Yaani atasota mpaka maji hamna. Hey. Piga kelele sema iwe hivyo. Lazima tuishie kwenye eneo ambalo ni haki tumepewa, ni sababu ya kumwamini Yesu. Tumezaliwa humo, tumeishi humo humo humo, na ametufanya kuwa uzao wake mwenyewe, na akatuambia kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda ulimwengu. Hiyo imani yetu sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Usinitishie ukanyoshia mkono. Kuna msiba mmoja ulishawahi kutokea Moshi, sitaki niseme ni wa nani, lakini uliua mchungaji, uliua mama mchungaji, ukaua na wazee wa kanisa watatu. Watoto wa mchungaji wakawa mayatima. Kanisa likaenda kama siku ya msiba kuwatembelea, kwaya zinaimba pale nyumbani, kwaya zinaimba. Mungu wewe, sitasahau hiyo. Kwa fariji watoto, baba na mama hawapo. Kwa hiyo wanaimba, wanaimba, wanaimba. Aliyetengeneza ajali au hajatengeneza, kama alikuwa anajivuna, kama alikuwa ni mwongo, akawa anakuja mwanamke mmoja anasema bado na ninyi nitawashughulikia mnaoimba imba hapa. Ni mwanamke wa jirani. Huo usiku waliokesha kwenye nyumba pale, wanaomba pale, wanakaa pamoja na watoto wa marehemu. Asubuhi wanasikia kelele, anaambia, hey, muangalie huko nje garden kule damu imemwagwa. Wakristo wote kuona damu, hakuna aliyerudi tena nyumbani kwa mchungaji. Walipoondoka asubuhi hiyo, walijua hapa huyu mtu mpaka ameleta na damu usiku amemwaga kwenye compound humu na kuna ukuta. Anawaambia nitawashughulikia. Kwa hiyo watoto wa marehemu wamebaki wenyewe humo ndani. Waende wapi? Wa mchungaji. Kilichotokea nikapewa taarifa, tafadhali tunahitaji ufike hapa mara moja. Kaenda haraka, na mimi sio kanisa hili. Kaambiwa amesema hivi, amesema hivi, kasema hiyo problem imeisha. Ile ile kama aliyejitangaza kwa Daudi, nimemuua Sauli. Hey. Daudi akamwambia, hey, hey. Yaani tu kwa sababu umesema, hata kama hujafanya Yule jamaa alijuta. Kujipendekeza kwa Daudi, alijuta. Alikufa siku hiyo. Na yule nikamsema kama amesema, aidha ni yeye au sio yeye. Leo hii kwa kitendo kile kile cha kifo kilichotokea na chako huyu kitampata. Ile ameondoka na gari yake asubuhi, kaingia kwenye lori, kaondoka. Kanisa lile lilinitafuta, wewe ni nani? Kaambia mimi ni yule yule kama wewe. Lakini bado hamtaki kujitambua kwa sababu tayari Kristo mnaye, lakini hamtaki kumuona. Mumemuondoa ndani yenu, mnabaki nyie mkizoweseka, mkifikiri maadui wana nguvu. Hakuna adui ana nguvu duniani kukushinda. Hawezi kutokea wala hatazaliwa adui duniani anayeweza kushika vumbi la miguu yako akasema nimekunyang'anya haki ya kutembea duniani. Hakutatokea huyo. Ngoja niwaambie, nimekaanga kwenye misiba mingi, naonaga jinsi tunapoenda kuzika. Mchungaji anatangaza, tayari tumeshaweka maua, tungoja tuombe. Natoa tangazo. Wachawi na waonya, msije kwenye kaburi hili. Tunalifunika na damu ya Yesu. Tunamwombea marehemu. Hamtamchukua. Mimi hata msinizike, mniweke pale kama watakuja. Huu mwili, ngoja niwaambie, huu mwili ni wa ufufuo. Ulishapokea chapa ya ufufuo. Hauwezi kushikwa na mchawi huu mwili kwa sababu Yesu alishaununua. Hata ukiniweka hapo, wachawi kwanza kwenye hayo makaburi hiyo wiki hawatapita. Yaani watu wanatishwa kwamba kuna watu wanakujaga makaburini hapa, wanachukua udongo wa makaburi. Njoo chukua wa kwangu uone kama hujakuharibu wewe na ukoo wako. Unatisha. Wewe sasa huu mwili huu. Hebu tufikirie tu mtu kama Elisha, hata Yesu hajaja. Kafa tu mwanaume kalala, mifupa imebaki mikavu humo ndani. Maiti ingine inatafuta mahali pa kuzika, makaburi yamejaa. Ikabidi tengenezwe njia, kumbe ni kaburi la Elisha liko hapo, mifupa yake ikawekwa pembeni. Jamaa amelazwa tu hivi, kainuka. Kugusa tu mifupa ya mtu aliyekufa. Na mimi ndivyo nilivyo na wewe ndivyo ulivyo. Tunao uhai hata kwenye mifupa, hata anasema Yesu, hata mjapokufa bado mnaishi. Sema amen, amen. Zile hofu mimi sijui zinatoka wapi. Unakuta mtu anaanza kumwagia mafuta, anamwagia chumvi kaburi, mwagia. Njoo unifuate uone. Hii sio kile kipindi cha Musa. Sio kipindi ile Joshua, shetani anang'ang'ania. Wewe huu mwili sasa hivi. Kuna mwokozi alikuja. Haitwi mwokozi wa roho, anaitwa mwokozi wa mwili pia. Tunakubaliana eh? Hebu sema ni mwokozi wa mwili pia. Amen. Yaani usiogoshwe na mawazo ya watu woga. Hatuko kwenye uoga duniani tena. Na kwamba unakufa, nilikwambia jana hata usife haraka. Labda uchague tu kufa haraka wewe mwenyewe, lakini hakuna wa kukuua. Na hata Mungu hakuui. Unanisikia nyinyi Wakristo? Mungu hajawahi kumwandikia mtu kifo. Wala Mungu hajawahi kuandika kifo chako. Msimdhulumu Mungu haki yake ya kudai kwamba wewe uishi. Mungu anataka uishi. Uwe na siku nyingi. Amesema mwenyewe uwe na siku tena za uzima na amani. Alafu mnamsingizia Mungu ametoa, au unajua pia ni mapenzi ya Mungu, Mungu alijua acha aondoke. Nani anakuambia hiyo? Mnamsingiziaje? Wakati kwenye neno lake anasema wala hamna mtu atakayekufa kabla siku zake. Na Mungu hajasema atamwandikia kifo chake ni siku fulani. Wala mimi sijaandikiwa kifo changu miaka 70 au 80. Mimi sijaandikiwa wala miaka 120. Mungu hajaniandikia hayo. Daudi alijitabiria kifo chake miaka 70 au 80, akafa na 80 peke yake Daudi. Na sisi tukapokea Daudi. Tukaanza kutangaza kifo cha Daudi kwamba ni cha kwetu. Tunaondoka na 80. Ni kwa sababu sisi tumeongea. Miaka 120 Mungu hakuwahi kutuambia. Alisema wanadamu walipozidi kuwa waovu miaka yao ikawa 120. Mimi sio muovu, ni mwenye haki. Kwa hiyo kifo cha mwenye haki kikoje? Ni mimi nachagua. Bwana, sasa umruhusu mtumishi wako alale kwa amani. Finish. Ni mimi namwambia. Sasa wewe unagongwa na gari kule na mchawi amekupiga, ni kwa sababu unasema wewe, ni kwa sababu wewe unatangaza. Piga kelele, sema hawaniwezi. Sema kwa jina la Yesu, huu mwili umekombolewa. Una nguvu ya Mungu ndani yake. Ni hekalu la Mungu ndani yangu. Hamna anayeniweza. Tangu sasa mtu asinitabishe.
Mwilini mwangu nimezichukua chapa zake Kristo, alama za uzima, afya na mafanikio. Haleluya. Yaani wewe uliwe na kamtu ambako hata watoto wake hajaenda shule. Alafu anawahesabu, nimeshamuondoa nani wake. Mnaanza kujihesabu kwenye familia yetu tunaisha. Acha niseme kama Magufuli. Yaani kuna kitu kinakaa humo ndani kinasema ngoja wajue mimi ni nani. Haleluya. Wakijaribu. This is warning. Mimi nahubiri kama mtu ambaye ni zaidi ya nabii. Ngoja niwaambie kuna nabii na zaidi ya nani? Mimi ni zaidi ya nabii. Nabii ni mtumishi. Mimi sio mtumishi, mimi ni mwana. Nimezaliwa na yeye kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno lake. Nimezaliwa kwa Roho, tena anaishi ndani yangu. Kwa hiyo mimi sio mtumwa, bali mimi ni mzaliwa tena mrithi. Piga kelele, sema amen. Sasa naongea katika nafasi yangu kama mwana, ni zaidi. Haleluya. Nabii mpaka aote ndoto, mpaka aambiwe. Mimi nimeambiwa mwana akishapewa urithi kwisha. Wewe mwenyewe uamue. Anaambiwa yule mtoto aliyebaki nyumbani, ndugu yake amekimbia, kachukua mali kaenda kula na makahaba. Kamaliza karudi. Akaanza kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na nini na nini na nini, sistahili hata kwa mwanao. Oh. Baba wala akaangalia maombi yake, akaona hayo maombi ni feki, akaita mwana mtumwa, njoo leta vazi hapa. Leta viatu. Jamaa anaendelea kutengeneza maombi huku. Leta na chinjeni. Yaani fanyeni sherehe. Huyu jamaa anaongea ongea hata elewe anachoongea. Huyu ni mwana, huyu ni mwana, hawezi kuwa mtumwa huyu. Unaelewana eh? Piga kelele, sema mimi ni mwana. Yaani kuna akili mpaka inakufanya wewe unajiona mtumwa, mtumwa vile, naomba Mungu hata niwe mtumwa nile tu pamoja na watumwa. Hamna, mimi mwana. Jamaa akasema valisha viatu, maana yake mvalishe miguu ya kutawala. Popote utakapokanyaga nimekupa, sema amen amen. Valishe vazi lililo zuri, mwambie uhai ninao. Piga kelele, sema nitaishi milele. Sema nimevikwa vazi la utukufu. Haleluya. Kuna vitu vingine. Alafu yule mkubwa naye ametoka shambani ana jembe begani. Anaanza kuimba nyimbo zake huko, anakuja anashangaa kuna kelele ndani ya nyumba ya baba yake, watu wanaimba na kucheza. Hajui. Anaita mtumwa. Kuna nini kwenye nyumba ya baba yangu? Anaambia ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona. Yule jamaa mkubwa akaogopa kuingia ndani kwa hasira, akakaa kule nje. Baba akauliza, mwanangu mkubwa yuko? Akamwambia amegoma, yuko kule nje. Akasema, baba sikiliza, nimekutumikia miaka mingapi hii yote? Yaani akili yake iko kwenye utumwa na ni mwana. Yaani watumwa wako humu ndani wanakula raha. Alafu kuna mtoto anagoma kuingia ndani kwenye raha, aimbe na kucheza. Humu ndani watu wanaselebuka huko kwenye karamu ile. Amen. Anamwambia baba, nimekutumikia miaka mingapi yote hii, huku nichinjia hata mwanambuzi na rafiki zangu, nifanye na mimi sherehe. Baba akamwambia, mwanangu, vyote nilivyo navyo ni vyako, hukujua? Ulikuwa huna haja ya mimi nikwambie fanya sherehe, wewe ungeamuru chinja, leta tule tule raha. Sasa wewe umebeba jembe unaenda shambani, mimi nitakusaidiaje? Jamaa akapata akili, lakini hatukwambiwa aliingia au alibaki nje. Ikaishia hapo. Muulize mwenzako, bado uko nje au uko ndani? Mungu atusaidie. Hebu mpe Yesu makofi mazuri, haleluya. Shangilia kwa makelele mazuri, haleluya. Hebu Joshua Mlelo, Joshua Mlelo yuko wapi? Njoo hapa mbele tafadhali. Nipe wimbo mmoja afu niende kuomba. Acha niselebuke hapa nile raha sasa. Na Joshua akianza kukumbisha hapa lazima utoke jasho. Mchungaji Mayala alishawahi kuja Chang'ombe? Sasa si tumlete. Pale Chang'ombe watu waliovaa nguo hawataki kuimba wataimba tu. Mbele ya huyu. Lakini Wasukuma wanapenda kuimba na kucheza, si ndio? Basi ngoja Joshua anafaa. Hivi kwanza anaweza kaa ni Msukuma tu amezaliwa Iringa. Jamani, mnatamani aimbe? Bado mimi nina dakika zangu na naona kabisa mmetulia kimya, hamna haraka na Mungu akubariki. Sioni mtu anayetoka hata mmoja. Mnayo amani? Mwambie mwenzako nitafika nyumbani mapema tu. Mimi nilishawahi kutoka Kyela. Niko na mchungaji mmoja, askofu mmoja anaitwa Shango. Nina drive Noah mimi na yeye wawili tu.
Kyela Makwale. Nani mtu ambaye hapa? Makwale. Yaani ndani kabisa huko kijijini, karibu na bahari. Na kimbilia mkutano Arusha, alafu tumechelewa. Nikakutana na mvua katikati ya njia. Tumefungulia mziki kwenye gari tunaabudu, mvua nzito, mvua kubwa kabisa. Na mimi na ndugu yangu tukasema sasa hii mvua mbona inaonekana ni giza huko mbele. Tukasema tunaenda hivi hivyo, tusisimame maana tumechelewa mkutano. Tumeingia kwenye ile mvua, hatuoni magari tena yanayopita, kila gari imesimama. Sisi tumeingia kule, tumewasha taa lakini hatuoni mbele, tunaenda. Tukakuta ghafla gari langu na mimi naendesha gari halikanyagi lami. Gari halipo tena chini, gari liko mawinguni huko. Alafu kila mahali mawingu yanatembea yakicheza na rangi, yana kila aina ya rangi. Yaani huku chini rangi, ukiangalia kila upande. Nikamwambia Dr. Shango, angalia gari siendeshi na linakwenda. Tunafika mahali gari linaanza kushuka, tunaona linashuka, linashuka, linashuka. Yale mawingu ni mawingu ya marumaru. Ghafla tumefika chini, tuko Arusha kutoka Kyela. Dr. Shango yuko Arusha, ukimtafuta tu andika Professor Dr. Shango utampata, muulize kwa simu. Hatujawahi kuona hiyo. Sasa wewe uko hapa Dar es Salaam unaogopa, kaa kama Filipo tu, unamaliza kubatiza towashi unaenda. Na ndani ya yale maneno ambayo Mungu alimwahidia Abrahamu, Isaka na Yakobo, ya kwamba ndivyo utakavyokuwa uzao wako duniani, utamiliki malango ya maadui. Nataka niseme kwambia yoyote anayepitia katika jaribu, yoyote anayepitia vita mahali, hata kama unapitia katika eneo lako la kazi au katika eneo lako la kiuchumi, kawaida kwamba uchumi wako haujawahi kukua, unajikuta tu uko kwenye madeni mahali fulani, au unajipita kwenye magonjwa, na hayo magonjwa yamekuwa sasa ni sugu, na kila dawa unaijua siku hizi. Hebu nyanyua mkono mmoja, sema pamoja na mimi, katika jina la Yesu, ninavaa upya katika mwili wangu, ninavaa mamlaka na uwezo. Kila jambo linalonisumbua nimevaa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakwenda kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna chochote kitanitesa tena. Tangu sasa ninatangaza majira yangu, nyakati zangu za duniani, siku zangu za kuishi hazitakuwa kwa majaribu, hazitapita katika changamoto. Ninayaondoa majaribu yote, ninaondoa changamoto zote, naziondoa vita, naondoa umasikini na madeni, magonjwa, mauti na vifo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ongeza sauti, kwa jina la Yesu. Amen. Tulia kimya hivyo hivyo. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu natangaza kila aliyoko mahali hapa, mwili wake umefunguliwa. Magonjwa hayatakuwa kwenye mifupa, hayatakuwepo kwenye damu, hayatakuwepo kwenye mishipa, hayatakuwepo kwenye moyo, hayatakuwepo katika eneo lolote la figo wala ini, hapatakuwepo na eneo lolote katika viungo vya uzazi lenye tatizo, katika eneo lolote la mwili, kuanzia utosi hata nyayo. Natangaza baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo. Afya, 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 afya katika jina la Yesu. Natangaza afya katika mwili wa baba huyu, afya kwenye mwili wake, mwili ule wa ule mama, afya kwenye tumbo lake la uzazi, afya, afya kwenye nyumba yake, afya ya watoto, afya ya ndoa yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yoyote aliyekuwa katika nyumba hii hataonewa kwenye eneo la maisha ya uchumi, hatapitia tena kwenye jaribu la uchumi. Nafungua milango yake, nafungua baraka zake, nafungua njia zake za uchumi kwa jina la Yesu. Funguliwa sasa, pokea sasa, neema hiyo imeachiliwa kwako. Pokea muujiza huo, pokea katika jina la Yesu. Hautachelewa, hautapumbazwa akili, hautawekewa mitego njiani. Kuanzia leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, natangaza upendeleo, natangaza afya, natangaza kibali, natangaza kushinda, natangaza mafanikio, natangaza wingi wa miaka ya uzima na amani, natangaza kushinda na kutawala katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Msogeze huyo hapa, Sogezee katika jina la Yesu. Kila aliyeshikwa na eneo lolote la mateso alitarudia tena maishani mwako katika jina la Yesu. Naomba vijana wanaume nisaidieni huyo, maana huu ni wakati wa kufurahia kwake. Haruhusiwi kuteswa, iwe usiku au mchana, hataonewa kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Haya, nyamaza, nyamaza, mwache, sio mali yako huyu tena. Aga, fumba kinywa, toka. In Jesus name. Amen. Roho Mtakatifu, asante, maana kuna nyayo za watu zinazotoka hapa zinaenda kutawala maeneo yoyote katika ulimwengu wa roho, maeneo yoyote katika ulimwengu wa mwili. Kila nyayo za watu hawa zikapokea upako sahihi. Makazi yao watakapoingia jioni ya leo yawe ni makazi ya furaha, yawe ni makazi ya amani, yawe ni makazi ya baraka katika jina la Yesu. Pawepo na ushindi, pawepo na afya. Amen.
Amen. Asante Yesu. Asante. Pokea sifa Bwana.
Weka mkono mmoja juu namna hii, sema kwa damu ya Yesu hawataniweza tena.
Kwa damu ya Yesu hawataniweza.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Simama mwanangu, umefunguliwa. Nenda kakae. Sogeza. Ngoja kidogo. Bwana Yesu, umembariki binti yako. Ulimwengu wa giza utamuona. Amen.
Amen.
Tunaenda kutoa matoleo yetu ya sadaka. Jana nilikugawia.